Asante sana pia kwa imani ambayo watu mnakuwa mko nayo siku zote kuendelea kuisupport na kuiangalia Tanganyika TV kokote duniani, the one and only town, DJP Rajab Kiza Kabonga. Leo niko na mzigo ambao nataka nije niwakabidhi wachungaji kutoka Fizi, tarafani Fizi, kijiji cha Swima, sehemu pako inaitwa Iowa. Iowa. Yeah. Humu ndani kuna nguo, tunaweza kucheck vitenge. Kuna vitenge humu ndani sasa vimetoka nje kwa watoto wa pale pale Iowa ambao watakuja kutaja majina yao. Walituma huu mzigo kwa kanisa la Methodiste Libre la pale Iowa, na ni kwa ajili ya wajane ambao wapo ndani ya kanisa lile. Waliweza kuona ni vizuri sana kushiriki kwa sababu pale ndo walikomalia, walikulia pale, walikuwa wanaingia pale. Sasa washabatika kwenda ng'ambo, wanakumbuka wajane wa pale. Kwa hiyo tufungue kwanza mzigo alafu tuongee na wachungaji. Wala vitenge ndo hivyo hapo. Ya, nafikiri ni sawa kuwa na wakabidhi wenyewe. Naweka tu kwa chini pale. Mzigo mwingine huu hapo. Sawa sawa. Mfuko wa mwisho. Voila. Hivi ndo vitenge ambavyo tumevipokea hapa, na shukurani tu za dhati kwanza kwa sisi kama TTV, sehemu pekee ambako unaweza ukatuma mzigo wako na ukafika sehemu ambako unafikia. Naomba kwanza niongee na mzee kwanza hapa, mzee ambaye ni mwakilishi wetu hapa. Jambo mzee,
Jambo sana.
unaweza kuongea kidogo juu ya huu mzigo ambao umefika hapa sasa hivi?
Ndio, huu mzigo umefika hapa, tunashukuru sana kwa gisi umepitia Tanganyika TV kwa ajili ya kufikisha mahali ambapo utakwenda huko Swima Iowa kwenye kanisa la Methodiste Huru.
Okay. Labda una message yoyote ambayo unaweza ukaongea na jamii ambayo iko inatuangalia sasa hivi?
Ndio, kwa jamii ambayo inatuangalia tunaleta shukurani kubwa, na inaweza kupendeza ikiwa hata wengine watakwenda kutumikisha njia hii ya Tanganyika TV kwa ajili ya kutuma mizigo yao na kuifikisha mahali ambapo inakwenda kuhitajika.
Okay. Asante. Tuongee na wachungaji. Wachungaji kutoka Swima. Swima na hapa ni mbali sana. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumekuja kukutana. Unaweza kwanza kutambulisha kwa majina alafu unasema unajisikiaje kupokea mzigo kwa ndugu zetu ambao wako nje?
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Janso Elumbilu Nkanja. Mimi ni mmojawapo kati ya wazee wa kanisa la Centre Iowa 26e SMLC, na nimefika hapa na nimeshukuru sana kuona jinsi mzigo huu ambao nimeupokea kwa ajili ya kwenda kusaidia wajane wa kanisa letu la 26e SMLC Iowa. Kwa hiyo natoa shukurani zangu kwa wote ambao wale ambao wafadhili zetu ambao wametoa, wamejipa moyo wa kutoa, wa kuleta mzigo huu. Mungu awabariki na Mungu azidishe sana kubariki kazi za mikono yao ambao wanafanya, na waendelee kuwa na moyo kama huu. Tungeombea hata wale wengine ambao hawajakuwa na moyo kama huu, wa Mungu awaonyeshe ili wapate nao kufanya matendo mema kama haya ambayo hao wameyatenda. Asante sana, tunashukuru. Mungu awabariki sana.
Yeah, kuna kitu ambacho nazoeaga kuwa na kinanisumbuaga kidogo. Kuna watu wanafanyaga wakipewa mizigo inakuja wawafikishie wajane labda walemavu, unakuta haitafika jinsi ilikuja. Sijui kama kuna uhakika gani ambao pastor unaweza ukatuhakikishia kwamba hii mizigo itawafikia wale wale ambao wanatakiwa waipate.
Kwa hakika mzigo huu utawafikia kwa wale wahusika, maana kuna tutaorozesha majina yao, wanajulikana, na wakati tutawapatia itawezekana nasi tutafanya gisi tumefanya hapa. Wakati wanapopokea tunafanya maimage pour que wale watu kuwe uhakika kama walipata.
Sawa. Naam, asante. Majina ya wale ambao waliweza kuchangia kwa kuweza kutuma msaada. Naanza na Malenga na Biselelo ambaye yuko Ireland, aliweza kuguswa na akasema achangie kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako kule kijijini. Pia kuna Magdalene na Biselelo yuko Australia. Pia kuna Isaelelo na Biselelo ambaye yuko Montreal, Canada. Na pia kuna Neema na Biselelo ambaye yuko Winnipeg, Canada. Ni kitu ambacho binafsi kama sisi Tanganyika TV tunakuwa tuko real sana. Wakati kitu kinakuja kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya umma, kinafikaga gisi kilivyokuja. Na nafikiri hapa kitaenda hivi na kitawafikia wale ambao tunakwenda kuwapelekea, ambao wawakilishi wamekuja kuchukua mzigo watakwenda kuwafikishia pale. Nikiwa niko Uvira, Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP. You better keep watching Tanganyika TV, usikose kulike, kushare, kusubscribe pia na kucomment. Asante.